Kabla hatujaitizama hii makala, naomba nikuulize, je, upo tayari kumtolea figo mpenzi wako kwa sababu mnapendana? Tafadhali nijibu hapo chini katika box la comment kabla hatujaitizama makala hii nzuri ambayo inazungumzia penzi la mwanamke mtu mzima na kijana mdogo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Mama mzazi alikataa mtoto wake asiwe na mahusiano na mwanamke ambaye ana umri mkubwa. Lakini baada ya muda kupita, mama mzazi akakubali kwamba mtoto wake ni bora aendelee kuwa na mama mtu mzima kwa sababu kwa kile ambacho kilitokea. Nini ambacho kilitokea? Basi makala hii ni tamu sana, usitoke mwanzo hadi mwisho, kuna funzo kubwa sana ambalo leo nitakuachia. Ilikuwa ni siku moja, kijana mmoja alikuwa ana umri mdogo sana. Alikuwa katika penzi zito na mwanamke ambaye kidogo umri wake umeenda. Sasa siku moja alikuwa ameenda nyumbani kwao na huyo mwanamke. Mama mzazi anafungua mlango, anamkuta mtoto wake yupo na mwanamke ambaye ni mtu mzima. Akamuuliza mtoto wake kwamba huyu ni nani na mnafanya nini? Jamaa akamtambulisha mpenzi wake ambaye ni mtu mzima. Akamwambia, mama, huyu ni mpenzi wangu nampenda sana, ndo huyu ambaye nilikwambia nitamleta nimtambulishe kwako. Mama mzazi akashangaa akasema, we, huyu mbona umri umeenda? Kama ana umri wa miaka 70 hivi. Mtoto akamtetea akasema, hapana bana, huyu ana umri wa miaka 50. Yule mpenzi wake akasema, hapana, sio 50, nina miaka 52. Mama mzazi akauliza, ina maana hata mimi amenizidi umri, inawezekana vipi? Dogo hakujali, akamwambia mpenzi wangu, karibu ndani, tuingie ndani tufurahie maisha na tujuane zaidi, tupige story, wewe na mama muwe kitu kimoja. Mama mzazi alisikitika sana kwa sababu mtoto wake ameingia katika penzi la mwanamke ambaye ana umri mkubwa. Kwa hiyo wakaingia ndani, wakakaa mezani, wakaanza kupiga story, lakini mama mtu alikuwa anapinga kabisa kwamba mwanangu, huyu ni mtu mzima, mimi sipo tayari kukubaliana na wewe, tafuta mwanamke ambaye ni umri wako, ni rika lako. Mtoto akasema, hapana mama, haiwezekani, kwani umri sahihi wa mimi kupendwa ni miaka mingapi? Mama mtu akabaki kimya. Mtoto akamwambia mama, mbona hata wewe kipindi ambacho upo na baba, baba alikuzidi umri zaidi ya miaka 17, mbona mimi hauhitaji niwe na huyu mwanamke na tunapendana? Mwanamke akasema, hapana, hauwezi ukafananisha penzi la mwanaume mtu mzima na mwanamke mtu mzima. Mtoto akasema, upendo ni upendo tu na hamna ambacho kinaleta tofauti kati yetu. Muda huo yule mwanamke ambaye umri wake kidogo umeenda alikuwa amekunywa wine. Alipokunywa wine, kwa sababu umri wake umeenda na alikuwa ana shida kidogo ya moyo, basi mwili wake ukabadilika ghafla na akaanguka chini. Mtoto mtu akasema, imekuwaje? Nini ambacho kinaendelea? Basi kwa haraka sana wakapiga namba ya msaada wa haraka na ambulance ikaenda kwa ajili ya kumuokoa yule mwanamke ambaye umri wake kidogo umeenda. Basi mwanamke huyu mtu mzima akachukuliwa na akapelekwa hospitali ili akafanyiwe uchunguzi na ikiwezekana afanyiwe matibabu haraka sana arejee katika afya yake. Basi walipoenda hospitali kumtembelea, daktari alichowaambia ilikuwa inasikitisha sana. Daktari akawaambia kwamba huyu mwanamke ni nani yenu? Nani ndugu yake? Kijana akajitambulisha kwamba huyu anayeumwa ni mpenzi wangu. Daktari akasema, sina haja ya kuficha, lakini kiuhalisia mwanamke huyu amepata matatizo ya figo na figo yake moja imefeli. Kwa hiyo tukikosa msaada wa figo ya haraka tutampoteza. Ana siku chache sana za kuishi. Dogo mtu kwa sababu alimpenda sana yule mwanamke mtu mzima na aliona yeye ni sahihi kwake, akamuuliza daktari, nafanyaje? Niambie upesi, nifanye nini ili tumsaidie figo? Je, kuna mtu yupo tayari kwa ajili ya kutoa figo? Daktari akasema hapana, na sisi tunahangaika sana kuwapata watu ambao wapo tayari kutoa figo ili tunusuru maisha ya wagonjwa wengi. Dogo akasema mimi nipo tayari kutoa figo yangu. Mama mtu akashangaa sana, akamwambia mwanangu, unawaza nini? Tafuta mwanamke mdogo wa umri wako ambaye utaendana naye, achana na huyu mwanamke mtu mzima. Dogo akasema nipo tayari kwa lolote lile. Mama, hujui upendo ni nini. Haijalishi mimi na miaka mingapi na yeye ana miaka mingapi, lakini nipo tayari kumtolea figo ili mradi tu niendelee kuiona pumzi yake. Upendo wake kwangu ni mkubwa sana, Upendo wake kwangu ni wa gharama na thamani kubwa sana. Daktari akamuuliza yule kijana kwamba okay fine, kama upo tayari basi tutafanya hivyo ili umchangie figo. Akamwambia lakini ukihitaji kumchangia figo lazima tufahamu kama grupu la damu yako na ya kwake zinaendana. Akamuuliza grupu ya damu yako ni grupu gani? Jamaa akasema mimi nahisi ni AB. Daktari akamwambia hapana, haitawezekana. Grupu la huyu mwanamke ni grupu O. Ina maana tumpate mwanamke mwingine ambaye damu yake ni grupu O, tutaweza kumsaidia kumchangia figo na atanusurika maisha yake. Ana muda mchache sana wa kuishi, tukimchelewa hizi siku chache anapoteza maisha. Dogo akawa kama amechanganyikiwa, akaondoka pale, anawaza huku na huku, atafanyaje, atamuokoa vipi mwanamke wake? Basi dogo akaondoka zake kwa lengo la kwenda kutafuta msaada wa figo ili amuokoe huyu mwanamke wake. Wakati huo mamake mzazi anahuzunika sana, kwa nini mtoto wake hana furaha. Ikabidi mama mzazi aende katika chumba cha yule mwanamke ambaye umri wake kidogo umeenda na akaanza kuzungumza naye. Sasa mama mzazi alipoingia ndani akamkuta yule mwanamke mgonjwa akiwa anaandika. Alikuwa ameandika maneno mazuri katika ile karatasi na akamkabidhi mama mkwe wake kwamba akija mtoto wako mpe hii karatasi. Katika hiyo karatasi maneno ambayo yaliandikwa ni kwamba mimi nakupenda, lakini inaonekana haustahili kuwa na mimi. Tafuta mtu ambaye ni rika lako, huyo mtapendana, hata kusumbua, hata kuwa na magonjwa na mtaishi maisha yenu. Mimi inaonekana sikufai, basi nakupa huu ujumbe wa mwisho, mimi nakuaga. Siku hizi mbili tu mimi naondoka kwa mujibu wa daktari. Usisumbuke, usiteseke, nimeyaona mengi duniani, nimeishi duniani, nimefurahia sana maisha ya duniani. Kwa hiyo nisikukatishe furaha yako, usiwaze kuhusu mimi. Nakupenda sana, naomba nikuage. Mama mzazi aliumia sana baada ya kuyasoma yale maneno. Akachana lile karatasi. Yule mgonjwa akasema, kwa nini unachana? Usichane. Ile karatasi inabidi umpe mtoto wako alisome na ajue nini ambacho nimemwandikia kama ujumbe wangu wa mwisho. Mama mzazi akasikitika, akasema hapana, upendo ni upendo. Nimetambua wewe ndio furaha ya mwanangu. Mwanangu kapata mtu wa kumpenda. Haijalishi umri wako ni miaka mingapi, lakini moyo wake upo kwako na moyo wako upo kwake. Mimi nipo tayari kutoa figo yangu kwa ajili ya furaha ya mtoto wangu. Yule mwanamke hakuamini kwa sababu huyu mama ndo alikuwa pingamizi, lakini inawezekana vipi siku ya leo yeye yupo tayari kutoa figo kwa ajili ya huyu mwanamke? Dogo anarudi, anasikia kile ambacho kinazungumzika kwamba mama yake mzazi yupo tayari kumtolea figo mpenzi wake. Dogo hakuamini kile ambacho kinaendelea. Mama mzazi akamwambia mtoto wake kwamba nimekuelewa nini ambacho unakifanya, nimeelewa uamuzi wako. Huyu mwanamke unampenda, huyu ndo chaguo lako, haijalishi ana umri wa miaka mingapi, lakini huyu ndo chaguo lako. Mwanangu, mimi nimekubaliana na wewe, kama unampenda mpende sana, kama mnapendana mpendane. Mimi nawapa baraka zote, upendo utawale kati yenu. Basi dogo alifurahi sana, hakuamini kile ambacho mama yake anakitoa mdomoni mwake. Mama mtu huyo akaingia katika chumba kwa ajili ya kufanyia upasuaji na figo itolewe apewe mwanamke huyu ambaye ni mgonjwa, ambaye ni mkwe wake. Je, kama ni wewe, upo tayari kumtolea figo mpenzi wako? Hata kama unapendana naye kiasi gani? Basi niachie maoni yako hapo chini katika box la comment, niambie kama upo tayari kumtolea figo mpenzi wako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media.